Ugandan priest. Huyo ni father wa Catholic. Mimi nataka kusema hivi, mafadha wote dunia mzima, hata msinidanganye ati Pope hana bibi. Pope pia ako na bibi. Papa wazijua nini? Sijui mnaitanga Dani Wetangula ako na bibi. Uweze ukaniambia Mungu hakuumba mtu asizae? Alisema zaeni mjaze dunia. Sasa unaniambia wewe ni priest au ni father, wewe ni sister, hata hauna feelings. Hauna feelings aje? So mimi nataka kuambia huyo priest, umefanya kitu ya maana. Ho bwana, ukwe na uzao. Hata mtoto wako mwenye atakuja kunini, azai mtoto waweke jina yako. So wale watu mapriest wote wenye wako Kenya hii na wenye wako Uganda, wenye wako Tanzania, sijui wako wapi. Wacheni kusema ati nyinyi ni mapriest. Oweni na mzae. Walisema zaeni na mjaze dunia. Na nyinyi mnaenda kujifungia ati nyinyi sasa ni mafadha, sijui nyinyi ni wakina nani. Yaani wewe haunanga feeling. Na hao mapriest wamoja hao ndio wameleta ushoga hii Kenya. Wameleta ushoga mpaka Uganda. Na Uganda sasa ndio inalia. Hata leo Museveni alikuwa anaongea. Ushoga imeingia. Na nani alileta ushoga? Si ni Pope. Sasa huyo priest hata akioa, inabidi mwanadamu aoe. Kwani Mungu aliumba tu mwanaume peke yake? Kama ingekuwa ni hivyo angeumba tu mwanaume peke yake ni tukae hivyo. Lakini akaumba mwanamke. Na akaweka feelings kwa mwanaume na akaweka feelings kwa mwanamke. Lakini sasa shida ni yule mwanamke aliona shetani na macho. Lakini mimi nataka kuambia hivyo mapriest. Kwanza makatoliki wote dunia mzima, Uganda huyo sasa ndiye ameonyesha mfano inafaa. Kumaanisha si hata ameoa, hata ako na watoto. Ako na watoto, si hata ameoa, ako na watoto. Mafathers wote ukiniangalia hao watu wote wenye unaonanga hao mafathers, ukiniambia hana mtoto nje, hana bibi, hana mpango wa kando. Alafu mnatuambia ni mafather. Hakuna kitu ya father. Kwa Biblia iliandikwa wapi ati father asioe? Hapo ndio nataka mtufungulie, mtuambie. Hapo waliandika wakasema hivi na hivi. Na hakuna siku yenye Catholic imeshaifungua hiyo fasi. Lakini wao ni kujitenga tu, kuingia masaa fulani, wanatoka masaa fulani juu ya misa sijui nini. Hiyo ni ujinga kwa Catholic. Na mimi nataka kusema hivi nikimalizia. Makanisa zote za Catholic, mafathers wote wa Catholic, bwana oeni, wacheni ujinga ya kusema nyinyi ni mafadha na mko na watoto huku nje. Mumeona mwenzenu kutoka Uganda, si ameoa? Kama ameoa hana watoto, si ako na watoto? Alafu mnakuja kubeba watu ujinga, nyinyi ni mafadha, nyinyi sijui na wakina nani, nyinyi ndio mnahakikisha sijui nini. Wacheni ujinga, Bobo aliwadanganya. Bobo ako na bibi na ako na watoto.